New day comes with it new challenges for the children herders of Turkana. The soldering heat, the lack of clean drinking water, and the long distances they have to cover. All this together, education is given less priority.
Ngesi kani konakini ngikali ngakipi deng ayong robo ngesi aok bon.
Ni shida ya maji inafanya watoto tunaweza nyumbani, wengine tunaweka kwa watoto ya mbuzi watafute nao maji. Watoto kutoka reserve huko hakuna shule.
And for the lucky few who go to school by day, government schools for that matter, their story is as miserable.
Kine mbuzi. Nakunja pembe. Nakunja pembe.
Namorutunga Primary School, Turkana East, with a population of 295 pupils. This structure, which to a normal eye may pass for a lone manyatta, is a staff room, with only one teacher employed by the government. In it is the only thing that connects this school to the rest of Kenya. And depleting relief food. The heat here is unbearable, and so is the workload. Wilfred Edome is the head teacher, the only teacher employed by the Teachers Service Commission. With two other volunteers, one paid 800 shillings per month by a church and another one working for free. They faithfully give hope where there is no hope.
Mpaka sasa mimi ndio mwalimu kutoka kwa serikali. Nilitoka shule ya upili, shule ya msingi ya Lotubai nikiwa naibu wa mwalimu mkuu huku. Nikakuja nikaanzisha hii shule.
Pesa ambazo wananipatianga ni shilingi 800, na vile ninaona hizo pesa haiwezi timiza mahitaji ambayo niko nazo. Sasa niko ninaona ni usaidizi tu ndio ninasaidia, hata wale watu wanajitolea tu, ni hali ya kujitolea.
Teaching in a school like this one requires more than a vocation. It's a sacrifice, giving back to a society long forgotten in the wild. Majority of these pupils having come to school with empty stomachs. Food is more crucial, concentration short term, but the determination written on their faces.
Hapa nilikuja nikaona wale watoto ambao wako hapa wanahudumu katika hili shule ni wanafunzi ambao wako na mandugu zangu, na nikajionea kwamba ni heri nikuje nisaidie.
Wana shida nyingi sana kwa sababu wengi wao wanyama wao walichukuliwa, wengi wao hawana mashamba.
This for books, a skilled 8-year-old Lonyoka Lokitor has perfected, writing on a reserve of sand with passion like it is her very own book, an education written in her heart like thousands of Turkana children, one they may never accomplish.
Kakeki koku.
And this means for pupils did not make it to this class today, most having ailments due to waterborne diseases.
Shida kuu ni mambo ya maji. Maji hapa ni shida. Na ugonjwa pia, wakati watoto wanapata magonjwa hakuna hospitali kwa karibu.
Nakunja pembe. Kwanga kine nakunja pembe.
A journey so tedious for the teachers and more tedious for the pupils, but they all have a vision, one so hazy though. For them, the future remains a dream, the sad reality, as they bid goodbye the troubles of today and hoping to welcome a better tomorrow. Judy Kosgei, KTN, Turkana.